Kwa stima, stima na maji.
Kwa mara ya kwanza dadangu akaniweka kwenye music video, haijawahi kufanyika, sijawahi kuwa katika music video mimi.
Uko pale?
Niko pale kwa music video.
Sijakuona mimi.
Nipo kwenye music video, nimesimama, hujaniona? Hujaona music video nimesimama wewe?
Mimi nimemsikia tu sistangu akiimba, sijaona maakta.
Ingia kwenye YouTube, ingia kwenye YouTube.
Ile sauti imezamisha maakta.
Nipo kwenye music video ya nimesimama.
Wewe mwenyewe ukiwa unafanya nini?
Mimi mwenyewe niko pale. Angalia ujione, nitakwambia kwa nini nikwambie bwana, na music video iko tu pale kwenye YouTube yako.
Basi inakaa umepita tu.
Ukiingia unaiona. Eh?
Ulitumika kama kikombe, eh? Umetumika kama kikombe pale.
Nipo tu pale. Nipo pale.
Wewe nani mwingine?
Mimi niko pale, Manuela yuko pale, Mwashumbe yuko pale ndani.
Mwashumbe, Abudi.
Justus Mwakideu yuko pale. Unajua wale jamaa ambao walikuwa waje kwa music video walichelewa. Sasa sisi tulikuwa tumempeleka tu kumsindikiza.
Ukasema nayo nayo.
Tukasema leti tu act, kwani nini? Nayo tukajikuta ndani ya music video.
Hii inaitwa nimesimama.
Nimesimama.
Hatukuzwe Mungu Baba Mwenyezi, kama ilivyokuwa mwanzo, iwe sasa hata na milele. Sifa naye nikupe Mwenyezi Mungu toka machweo hadi litakapotua jua. Asubuhi hii ya leo, wiki ikiwa ni mpya, mwezi bado ukiwa ndio unaanza anza pale. Na kuomba tu Mwenyezi Mungu tusimamie siku zote. Ombi langu fupi kupitia kwa jina lake Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu.
Amina, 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 amina. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea. Usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina, amina, amina.
Wow.
Zikiwa zimetimia saa 12 dakika 12, sina kauli ndefu ya kuchanganya kabisa. Kauli yangu leo ni ombi kwako unayesikiliza Milele FM sasa hivi. Kauli yangu leo ni ombi dogo tu kwako wewe ambaye unasikiliza Milele FM sasa hivi. Jana alipost Dr. King'ori, unamjua Dr. King'ori vizuri eh? Jana alipost kwenye Instagram yake picha ambayo niliangalia kwa muda mrefu sana. Ingia kwenye Instagram yake Dr. King'ori.
Nadhani niliona pia
Ile picha ilinipeleka mbali ajabu. Mbali ajabu.
yeye akiwa katika miaka 4 kama mtoto wake msichana aliye miaka 4 sana.
Miaka 4. Sasa akaweka picha yake kama baba akiwa 4 years old. Akashikanisha na picha ya mtoto wake, binti yake akiwa 4 years old. Picha mbili tofauti sana. Inaleta taswira tofauti sana. Niliangalia ile picha kusema kweli, nikasema hata mimi ningeweka yangu nikiwa 4 years old na binti yangu sasa hivi akiwa 4 years old. Ni picha mbili tofauti sana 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 sana. Leo sina kauli yangu, ni ombi tu kwamba siku moja unayesikiliza Milele sasa hivi uweze kuweka picha yako pia ukiwa umri huu na ya mwanao akiwa umri huo huo, na Mungu akukumbushe tu ulikotoka na mahali ulipo sasa. Ulikotoka na mahali uliko sasa. Manake wengi wetu kila siku tunatia bidii tu ili familia zetu waishi maisha tofauti. Unarauka, unajituma, unasonga mbele na maisha ili kwamba uone kwamba wale ambao watafata kizazi chako hakitaishi ulivyoishi wewe. Ombi langu ni kwamba uweze kufaulu katika harakati hizi, na siku moja uweke picha mbili, yako ya zamani na ya bintio ya zamani, na ushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hayo. Sina mengi katika kauli ya siku, ikiwa zimetimia saa 12 dakika 15 saa za Afrika ya Mashariki. Hii ni Home of African Hits, na unaweza kusema nasi kama kawaida katika mtandao wa Twitter, hashtag ikiwa ni AlexNaJalas.
Kweli kabisa, kama uko tayari kutufungulia kwa maombi pia kwenye 0700936000 or 0733936000 itakuwa ni nzuri sana.
Milele FM, halo.
Halo Milele,
Habari ya leo?
anaitwa AlexNaJalas.
Leta rani, nani hewani?
Huyu ni SNS Ottoman maili 7 Kapenguria Route, ikiwa tarehe 4 mwezi wa pili.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli wacha Mungu aitwe Mungu kwa sababu ya yote ameweza kututendea.
Ndio.
Twende mbele ya Mwenyezi Mungu.
Wacha tuombe.